Mheshimiwa Spika, mimi mahali nasimama na Suluhu ni kitu moja. Unafiki. Mheshimiwa Spika, kama mnakumbuka mtu ambaye anaitwa Martha Karua Kenya hii 207, yeye ndiye alinyima Raila kiti. Yeye ndiye alinyima Raila Amolo Odinga kiti, Mheshimiwa Spika. Leo hii Mheshimiwa Spika, mtu anatuambia anatafuta democracy. Tuache unafiki Mheshimiwa Spika. Na ndio unaona yule mama Suluhu hizi vitu ana record. Ati leo hii wewe umetetea mtu kabisa, unajua hii si demokrasia, umenyang'anya mtu huku simama na haki. Leo hii unakuja Tanzania, hatunaenda kusimama. Tuache sarakasi Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, mimi nataka nipeane notice. Kuna hizi watu wanajiita maactivist Kenya. Mheshimiwa Spika, nimeona wengine si maactivist. Wengine mheshimiwa ni mabroka. Wamefuata wanasiasa Mheshimiwa Spika. Mimi katika ule upeuzi wangu nimepata maactivist wengi Mheshimiwa Spika wameanza kutumika. Activist anaitwa pale sababu mwanasiasa ana issue yake anataka kutimiza, anampa mafulana, anamwambia nataka milioni 10 nikutengenezee hii na hii na hii Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, mimi kile kitu ambacho nasema Kenya hii kuna watu wako shimo la tewa, we media, nataka hii kitu iende Mheshimiwa Spika. Leo hii kuna watu wako shimo la tewa, kuna watu wako Kamiti, hawakurep. Mbona hawa maactivist na kina Martha Karua kweli kama ni human rights wasiende katika hizo shimo la tewa wakatafuta hizo files wakajaribu kuangalia wale watu ambao wamefungwa kimakosa wakakomboa Mheshimiwa Spika kabla ya kwenda Tanzania. Mheshimiwa Spika, Suluhu mimi nitasimama naye na kitu moja. Hii Kenya tuna shida. Hama human rights wamefanya nini Mheshimiwa Spika? Ni wangapi wako shimo la tewa na hawakufanya? Hawana watetezi Mheshimiwa Spika, hawana maloya. So Mheshimiwa Spika, mimi nasema huyu Martha Karua na hii timu yake waache vitimbi. Mheshimiwa Spika, nataka nirudi mada ya Rigathi Gachagua sababu ya muda. Mheshimiwa Spika, ndio unaona hii Kenya na vitimbi, ndio unaona mimi Mheshimiwa Spika, kama hii ndio Kenya, afadhali nisimame.